Utabiri wa hali ya hewa ni muhimu sana.
Utaepuka madhara yanayoweza kusababishwa na hali mbaya ya hewa.
Si kwamba wananchi hawataki kutumia tabiri zinazotolewa.
Toa elimu kwa wananchi matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa.
Inawezekana taarifa hazifiki kwa uharaka.
Hii ni Kakwale TV.
Chukua nafasi hii kuwashukuru wanahabari kwamba mmekuwa ni kiungo muhimu kati yetu sisi na wananchi ili kuweza kuwafikishia taarifa zetu. Lakini pia niwakaribishe wale ambao wanapatikana maeneo karibu hapa na viwanja vya Julius Nyerere vya maonyesho ya Nane Nane hapa Morogoro. Ushiriki wetu katika maonyesho haya ya wakulima, mifugo na uvuvi kwa mwaka huu 2025 ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa ili kuongeza tija katika shughuli zao za kila siku. Lakini pia tunatoa elimu kwa wanafunzi waweze kuona sayansi ya taaluma ya hali ya hewa kuanzia kwenye vifaa vinavyotumika, mabadiliko ya teknolojia kutoka kwenye analogia kwenda kwenye dijitali. Lakini pia tunatoa elimu ya matumizi hayo ya taarifa hizo za hali ya hewa. Niwaombe sasa kwa wanafunzi, wanafunzi ni kiungo muhimu sana kupata taarifa hizi au kupata taaluma hii au sayansi hii. Wengi waliopitia kwetu hapa wakija wataona kifaa chetu kinachojiendesha chenyewe, tunakiita automatic weather stations, ambacho hichi huwezi kukiona, ni nadra kukiona, na hata ukikiona unakiona kwa mbali, lakini hapa wakifika watakiona kwa karibu kabisa kabisa kabisa, na hivyo kuongezea tija katika ufanisi wa taaluma yao na kuweza kufaulu mitihani yao. Lakini mwisho, kwa wananchi wote kwa jumla, kwanza ni kuendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa popote pale zinapopatikana, kujitahidi wapate hizo taarifa na wazitumie kwa usahihi, kwa sababu watakapozitumia kwa usahihi wataongeza tija katika shughuli zao za kila siku, lakini pia watapunguza au wataepuka madhara yanayoweza kusababishwa na hali mbaya ya hewa.
Utabiri wa hali ya hewa ambao umekuwa ukitolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini ni muhimu sana kwa makundi yote, kwa sababu hii inakupa mwelekeo wa nini unatakiwa kufanya pindi kunapokuwa na mabadiliko ya hali ya hewa katika maeneo yetu. Kwa hiyo kama viongozi tutaendelea kuhamasisha, maana wakati mwingine si kwamba wananchi hawataki kutumia tabiri zinazotolewa, lakini inawezekana taarifa hazifiki kwa uharaka. Kwa hiyo unakuta wao wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo kama viongozi tuna jukumu la kuendelea kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi wetu, wakiwemo wakulima, wafugaji, wavuvi, waendelee kutumia utabiri wa hali ya hewa ambao umekuwa ukitolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa ili kuweza kudhibiti ama kujikinga na athari ambazo zinaweza zikatokana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamekuwa yakitolewa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.